Ni waimbaji wachache wa Bongo Flava wenye mapenzi na mziki wa gospel. Yaani ukifuatilia kwenye Bongo Flava, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, utagundua sio waimbaji wote wa Bongo Flava wana mapenzi na mziki wa gospel. Ni wachache sana ambao unaweza kukuta wakati fulani wamejirekodi video, labda wako kwenye gari ama yuko nyumbani anasikiliza wimbo wa gospel wa mwimbaji fulani. Na listi ya waimbaji hao kwa mimi ambao nimeweza kuona hasa wakiwa na mapenzi ya gospel, kuna Nandy, kuna Ben Pol, kuna Peter Msechu, kuna Rina Sanga. Lakini leo namuongeza Barnaba Classic kwa sababu nakumbuka miaka ya nyuma wakati tunafanya Unplug mimi na Marehemu Ruge hizi za gospel. Barnaba aliwahi kuniambia kwamba yeye anapenda sana mziki wa gospel na kwenye maisha yake alisema ipo siku atafanya album ya gospel ya kumshukuru Mungu. Katika pitapita zangu kwenye social media nikakutana na kitu ambacho amekifanya Barnaba Classic ambacho kimenipa ishara labda ni album ya gospel anaiandaa, kwa sababu alikuwa yuko studio alafu kuna mpiga keyboard na amekuwa akiimba kabisa, na the way ukimsikia kile ambacho anakiimba kinaashiria kabisa kwamba kuna kitu kinakuja cha gospel au labda ni maandalizi ya yale ambayo aliwahi kuniambia huko nyuma, bwana, mimi Uncle Jimmy nategemea siku moja kufanya albamu ya gospel kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Sasa kama ambavyo unamjua Barnaba Classic, kama unakumbuka miaka ya nyuma, kuna event fulani ambayo ilifanyika kwenye eneo la Escape One Mikocheni. Nakumbuka hii ilikuwa ni Juni 2014. Barnaba aliwahi kurudia wimbo wa Ambwene Mwasongwe ule Upendo. Lakini huo huo wimbo wa Upendo nakumbuka 2017 Oktoba aliweza kuimba kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Pastor Caesar Masizi la Spirit World Ministry, mzee wa neema. Aliwahi kuperform tena ule ule wimbo wa Upendo wa kwake Ambwene Mwasongwe. Sasa hii ni kitu kizuri. Ukiona waimbaji wa Bongo Flava wanamkumbuka Mungu, ina maana kwenye maisha yao wana hofu ya Mungu na wanajua kabisa kwamba haya wanayoyafanya pasipo Mungu kuwasaidia basi hawawezi kufanikiwa kwenye hatua zao. Sasa nikupe nafasi ya kuweza kumsikiliza hapa kile ambacho amekifanya kwenye social media yake, nimekusogezea hapa, alafu uniachie komenti yako. Wewe unaona kabisa hiki alichokifanya kinaashiria kuna kitu kikubwa kinakuja.
Nikuimbie Bwana, mfalme wa mbinguni, wa milima ya Sayuni, Baba nitetee. Nikuimbie Bwana, mfalme wa mbinguni, wa milima ya Sayuni, Baba nitetee. Kwenye nguvu za giza, katikati nilikatiza, wakavunja maigiza, Bwana umenitakatisha. Kwenye nguvu za giza, katikati nilikatiza, wakavunja maigiza, Baba ume
Asante kwa muda wako kuweza kufuatana nasi Chomoza TV. Ninaamini ya kwamba utakuwa umeenjoy, na comment yako niachie hapo chini, na kama una chochote unaweza kutucheki kupitia kwenye mitandao yetu. Facebook ni Chomoza TV, Instagram ni Chomoza News, lakini usiache kusubscribe kwenye akaunti yetu hapa ya Chomoza TV.
Chomoza, a hub of hope.